Na soko la Kongowe katika mji wa Mombasa nchini Kenya ni miongoni mwa masoko makubwa zaidi eneo la Afrika Mashariki kwa kuwakutanisha wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali za kikanda. Ripota wetu Salma Mohamed ametembelea soko hilo.
Hili ni soko kubwa linalotegemewa na wafanyabiashara zaidi ya 16,000 na linajumlisha wafanyabiashara wa jumla na wale wa rejareja. Ni soko linalotegemewa katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki kutokana na aina nyingi ya vyakula na bidhaa zingine zinazopatikana hapa. Utapata bidhaa muhimu kama mboga, matunda na nafaka aina mbalimbali.
Kuna tomato zingine tunauza kutoka Tanzania, Moshi, hii njia ya Taveta, kuna zingine zinatoka huku njia ya Horohoro tunazitoa mpaka kule mpakani wa za Kenya na Zambia huku.
Kutokana na uhitaji mkubwa, upatikanaji wa vyakula na ukubwa wa soko, utapata hapa pia fursa ya bidhaa kusafirishwa kutoka nchi za Afrika Mashariki. Biashara huanza mapema mno kabla ya mapambazuko. Magari yanayosafirisha vyakula huanza kuwasili na kufuata mipangilio na ratiba ya kuingia ndani ya soko hili. Bei za bidhaa hapa hutegemea mahitaji ya wateja wa kununua. Wafanyabiashara kutoka mataifa jirani hutegemea soko hili kutokana na faida inayotokana na sarafu ya nchi. Licha ya mkataba wa makubaliano ya soko huru katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, bado zipo changamoto ambazo hazijatiliwa maanani.
Upande wa boda, upande wa machungwa hawajai kutuwekea vikwazo na wala hatusumbui. Ukifika unatoa tu sample kwa dokta, inaingia maabara, inachekiwa, chungwa safi, unapewa dokumenti zako, unaondoka. Ila upande wa nanasi walileta kama nanasi, wakasema nanasi nini na nini, lakini juzi wameongea, wameelewana. Nitafarijika sana kwa kitu kama hichi, vikwazo vidogo vidogo ikiwa vinaondolewa.
Ingawa kuna uhuru wa kufanya biashara, wafanyabiashara kutoka mataifa jirani hupendelea kutumia madalali kuuza bidhaa zao. Serikali ya jimbo la Mombasa ndio wasimamizi wa soko hili ambalo hivi majuzi lilikarabatiwa na serikali kuu kwa kima cha dola milioni 5. Kila siku ada inayotozwa wafanyabiashara ni takriban shilingi milioni 5 sawia na dola 50,000 za Marekani. Masuala ya usafi wa soko na usalama ni miongoni mwa changamoto kubwa katika eneo hili ambalo ni maarufu kwa kuwapokea watalii wa kimataifa.
Kuna muhimu sana kusisitiza kama Watanzania, kama vile wao tunawapokea hapa kama mandugu, pia kule authority ya kule wawe wanaweza kuaccommodate wa Kenya ili tupatie wanabiashara fortunes za kazi, ili mtu akitoka Kenya akaenda kufanya biashara kule anajisikia yuko secure.
Hapa ni sokoni Kongowea. Hili ni mojawapo ya soko kubwa la vyakula katika Afrika Mashariki. Kuna wafanyabiashara wa rejareja na wale wanaouza kwa ujumla, na ni soko ambalo linategemewa na Kenya na nchi ya Tanzania. Salma Mohamed, VOA Mombasa.